Neema iliyotabiriwa na Torati ya Musa na manabii imedhihirishwa sasa kwa hao waliokuwa mbali na waliokuwa karibu, amani ya Mungu. Kwa Wayahudi ni kikwazo kwao, na kwa Yunani ni upuzi kwao. Hii ni habari njema ya neema iliyodhihirishwa kwetu. Sasa ungana na Apostle Kiarie Freeman anapokuletea habari ya Injili ya neema ya ufunuo wa Kristo kwa mtandao wa Telegram, Facebook na YouTube. Neema hii imedhihirika kwa wote.
Bali maandiko inasema ya kwamba Mungu atakuwezesha kuzipita hizo changamoto.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now if I plan my sermon, nitengeze ujumbe wangu kwa ajili ya changamoto yako, nitakuwa nimeenda nje ya maandiko. Sijui kama unanielewa.
Ndio.
Yaani nitengeneze ujumbe kwa ajili kuna watu wanapitia changamoto, ndio niwasaidie wasikie vizuri kwa ajili ya changamoto zao. Sasa hapo nitakuwa nimeondoka kwa Injili na wewe umenishurutisha nikuhubirie kile unataka kusikia. Umenielewa?
Amen.
So naomba meditation music kwa sababu ninataka nianze kupaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So now I don't teach because of what is surrounding us. I teach because the message of the Bible is Jesus Christ. The message of the Bible, na ndio unaona Biblia ndiyo kitabu peke yake ambacho hakijawahi enda out of season. Vitabu vingi vimeandikwa na watu vimeenda out of season. Lakini kwa nini Biblia inabaki kuwa ya kuwa haiendi nje ya season ama hai expire? Is because Jesus is the message of the Bible. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jesus is the message of the Bible. Jumapili iliyopita tulianza kutathmini kuhusu msamaha wa dhambi kutoka Agano la Kale. Na ukielewa fundisho hili umekuwa mwalimu. Ukielewa fundisho hili la msamaha wa dhambi, basi wewe ni mwalimu tosha. Kwa sababu kama kuna kitu kinasumbua watu duniani ni dhambi. Haleluya. Nasikia mtu anasema ibada hii haiwezi kuendelea vizuri kwa sababu kuna mtu ambaye amefanya dhambi fulani ambayo imemkasirisha Mungu mpaka ibada haiendi. Hamjasikia hizo vitu? Kwa sababu watu wanaona dhambi ni kubwa kuliko Mungu. It's like sin is greater than Jesus or God, which is against the scriptures. In the Old Testament tulianza kuangalia Agano la Kale linanenaje kuhusu msamaha wa dhambi. Church, let me tell you something. Wacha nikwambie kitu ambacho labda ni ngumu au rahisi kuelewa. Katika anga ya Mungu, nipate, katika anga ya Mungu ama katika anga ya uungu, Mungu hasamehei dhambi. Tarudia tena. Katika anga ya uungu, Mungu hasamehei dhambi. Kwa sababu maandiko inasema mshahara wa dhambi ni mauti. So dhambi lazima ilipiwe gharama yake. Bila kuilipia ile dhambi gharama yake haiwezi kuondoka. Nikawaambia kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 5. Tunarudi pale pale, hiyo ndiyo aya yetu ya kuelewa kuhusu mambo haya kutoka wakati tulipoanza kujifundisha. And I say to you that Bwana akaona jinsi uovu wa mwanadamu ulivyokuwa mkubwa. And I want you to take your mind, uchukue mawazo yako katika ukubwa wa dhambi.
Dhambi au uovu wa mwanadamu ulivyokuwa mkubwa duniani, na ya kuwa kila mwelekeo wa mawazo ya moyo wake wakati wote ulikuwa mabaya tu. Bwana akasikitika kwamba alimuumba mwanadamu duniani. In another word, Mungu akasikitika. Unajua kusikitika ni kufanya nini? Imagine sin ilimtingiza Mungu. How can man be evil like this? Mwanadamu anawezaje kuwa muovu kiasi hiki ya kuwa mimi muumbaji wa huyu mwanadamu? Huyu mwanadamu hawezi niwaza mimi, anawaza tu maovu. So God akasema huyu mwanadamu, akaghairi, mbona nilimuumba mwanadamu? And I want you to take a minute and think. Tuchukue muda tu kidogo na ufikirie kama dhambi inaweza mfanya Mungu aghairi, kama dhambi inaweza fanya Mungu ajute ni kwa nini alimuumba mwanadamu, kama Mungu anaweza kujuta kwa ajili ya uovu wa mwanadamu, ina maana ya kwamba dhambi si kitu kizuri. Hallelujah.
Amen.
I am not here to preach about how you will get wealth. Siko hapa duniani kukufundisha jinsi utakavyopata utajiri.
Amen.
Siko hapa duniani kukufundisha jinsi utakavyooa mke mzuri. Mimi hautatarajia mambo kama hayo kutoka kwangu, kwani kuna watu ambao wanaooa bila mchungaji. Kuna watu ambao wanaopata vitu bila mchungaji kueleza.
Amen.
But mimi ajenda yangu ni kukueleza vile Mungu alivyopanga kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu.
Amen.
Kama nitaacha kufundisha kuhusu Mungu, nianze kufundisha kuhusu pesa ziingie kwa mfuko wako, nitaacha kuhubiri Mungu nihubiri vitu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Actually, you don't need God to get wealth. Hauhitaji Mungu kwa ajili ya kupata pesa. Unahitaji akili mzuri juu ya kichwa kilicho juu ya shingo yako. Akili mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii kichwa iliyo juu ya kichwa chako cha shingo. Good head on top of your neck. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I was telling someone yesterday, the reason why the church have lost his glory is because so many people have diverted the godly agenda and have replaced the godly agenda to materialistic agenda. Now, that's why so many people can continue in sin when they are still ministering in the church. Hiyo ndio inafanya watu wanaendelea kufanya uovu. Watu wana maovu wanaendelea nayo. Wako viongozi wa praise and worship, wako viongozi ya wazee wa kanisa, wako viongozi katika ndani ya ibada, lakini wao ni waovu na uovu huo wanauendeleza huko. Kwa nini? Kwa sababu wanataka kuhubiriwa kuhusu mali, lakini uovu wao wabaki nao.
Amen.
The church that does not preach what Jesus did because of sin is not God's church. Hiyo kanisa si ya Mungu. Now, my brethren, how can God regret that he created man? A God or God the creator, yani Mungu muumbaji, ataketi vipi aghairi ya kwamba alimuumba mwanadamu na akaanza kuwaza, je, ni kwa nini nilimuumba mwanadamu? But let me tell you something. Every time God regrets, there is an answer. Mahali popote Mungu anaghairi, lazima kuwe na majibu. The next verse inasemaje? Maandiko inasema kulikuwa na mtu mmoja duniani ambaye alipata neema machoni pa Mungu. You see, how can one man be righteous katika generation? Je, mtu anawezaje kuwa mmoja katika Man was Noah. Now God started to communicate his agenda with Noah. Akaanza kuzungumza na Noah, anamwambia ndugu, mimi sijafurahishwa na kizazi hiki. And let me tell you, kizazi hiki kilichofanya maovu, uovu ulishika mpaka wanyama, uovu ukashika ndege, uovu ukashika kila kitambaasho kilicho ndani ya bahari. So even those didn't sin, hata wanyama ambao hawakufanya dhambi wakahesabiwa kuwa ni waovu kwa ajili ya mtu. Mtu ni hatari na mtu ni mzuri. Mtu mmoja anaweza fanya mji huu wote ukabarikiwa, na huu mji unaweza fanya mtu mmoja ukabarikiwa, mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. The reason why so many people are inheriting curses from other people because curses are inherited. Mtu asikuje akakudanganya kwamba hakuna laana. Laana zipo, lakini laana hurithiwa na watu walio wa kizazi hicho cha laana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That's why Jesus became curse, because curse was there. Hallelujah.
Amen.
Maandiko inaniambia hivi, wacha tuachane na historia mingi. Maandiko inasema hapa kwamba Bwana akaona jinsi uovu wa mwanadamu ulivyokuwa mkubwa duniani, na ya kuwa kila mwenye mwelekeo na mawazo ya moyo wake wakati wote ulikuwa mbaya tu. Bwana akasikitika kwamba alimuumba mwanadamu duniani. Moyo wa Mungu ukajaa masikitiko. Yeah? Moyo wa nani? Ukajaa nini? Unaona vile yani jinsi wewe unasikitika kwa kukosa chumvi kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Vile unavyosikitika kwa sababu chai haina sukari, unaanza kujisikitikia. Yaani Mungu anasikitika si kwa sababu chumvi imeisha. Mungu anasikitika si kwa sababu ya kwamba kuna matatizo imeingia tofauti na ya kukosa vitu, bali tatizo linalofanya Mungu asikitike ni uovu. How can I create man? And this man, the evil is found in him. Nawezaje kumuumba mtu na mtu huyu uovu upatikane ndani yake? Na mimi nimemuumba bila uovu. Lakini habari njema iko katika next verse. Next verse there is good news. Sema habari njema. Sema habari njema. Kwa hiyo Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba kutoka kwenye uso wa dunia, wanadamu na wanyama pamoja na viumbe vitambaavyo na ndege wa angani, kwa maana nasikitika na waumba. Sasa wanyama hawakufanya dhambi, lakini wameingizwa katika malengo wameingizwa katika masikitiko ya Mungu. Now see how sin is dangerous. Hebu angalia vile dhambi ilivyo. Now, the greatest curse of humanity is sin. Laana kubwa ya mwanadamu duniani ni dhambi. Now, kama unatafuta laana, laana kubwa duniani ya mwanadamu ni dhambi. Na ndio maana yake utakuta kila Jumapili na kila mahali watu hubiri dhambi, kwa sababu dhambi ni laana. Na watu hawapendi kuambiwa waache dhambi. Watu wanapenda dhambi. Watu wanapenda dhambi. Watu wanapenda kukaa katika maisha ya dhambi. Ukiambia watu waache dhambi, ndio unawaambia tendeni dhambi. Kwa sababu dhambi, wapendwa, ni laana iliyokuja kupitia kwa mtu mmoja. A woman can sit down. Mwanamke anaweza kuketi chini kwa salon asengenye mtu for 8 hours. Hallelujah. Angataka kukupatia laana za dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Mzee anaweza kuketi chini na wanaume wenzake, anazungumzia kuhusu wanawake huku nyuma. Laana ya dhambi, hiyo ni matatizo ya dhambi yote. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke na vijana wanaweza kaa chini, wanakula gomba, wanafanya mambo. Hizo zote ni laana zinazotokana na dhambi. Kwa sababu dhambi ilipoingia, kitu cha kwanza ili affect ni asili ya mwanadamu. Are you here? Kitu cha kwanza dhambi ilipoingia ili affect asili. No, kama mwanadamu hangekuwa affected asili yake na dhambi, angekuwa akikutana na mtu mwenzake haongei kuhusu vitu zinazohusikana na matendo ya mwili, alikuwa anahusikana na utukufu wa Mungu. Nataka uchukue mtu ambaye ni Adamu, lakini sasa hajaingia katika kuchagua dhambi na ameingia kwa kuchagua utukufu. Huyu mtu akikutana na mtu mwenzake atampa nini? Utukufu. Haleluya. Mwanamke aliyebeba utukufu akipatana na mwanamke aliyebeba utukufu wanatukufiana. Kama hiyo ni Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Wanafanya nini? Wanatukufiana. Kama hiyo ni Kiswahili. Mwanamke aliyebeba utukufu akipatana na mwanamke ambaye hana utukufu anamwambukiza utukufu. Now Adam kabla hajaingia kwenye kero hili la dhambi alikuwa anampendeza Mungu. Actually the Bible says he was having fellowship with God in Eden. Eden is not a place. Eden sio mahali. Eden ni anga ya uungu. Hallelujah. Ni madhabahu ya uungu. Eden ni mahali ambapo Mungu alikuwa anakutana na mwanadamu wa kutembea duniani, na alikuwa anakutana na mwanadamu wa rohoni. Anaitwa Adam. Bwana, unajua kwa nini Mungu anasikitika? Hiki kiumbe nilikuwa niwe nacho mkutano kila wakati. Hiki kimoja kinachoitwa Adam kimeleta na uzao wake ukajaa, uzao ukazaana wa dhambi na maovu, na watu hawa kile ambacho wanapendezwa kufanya sasa, hata siku nitafuta mimi niliyowaumba ni maovu. Mawazo yao wanafikiria maovu, moyo wao umejawa maovu. Now God himself established the new way ya kupata mwanadamu. Now this is the first time forgiveness of sin was found in the book of Genesis 6. Now, what happened? Verses 9, verses 8. Lakini Noa akapata kibali machoni pa Bwana. Yaani katika watu ambao waliokuwa waovu kulikuwa na mtu mmoja aliyepata kibali. Now, grace lay where sin is. Neema utawala mahali kuna dhambi. Hallelujah. Noa alikuwa mtu wa haki na mkamilifu miongoni mwa watu wa wakati wake, tena alitembea na Mungu. Now, angalia mtu huyu. Kunawezaje kupatikana mtu katika kizazi kiovu mmoja ambaye anampendeza Mungu? Hallelujah. Kunawezaje patikana mtu ambaye anampendeza Mungu? Kunawezaje patikana mtu mmoja mkamilifu miongoni mwa watu waovu? Na Mungu, maandiko inasema huyu Noa alitembea na Mungu. Even if the grace have found him, but Noah in his lifetime, he was walking with God. He was chosen by God in his generation. Yaani Mungu amemweka Noa katikati ya waovu. Yaani Mungu alimuhifadhi Noa katikati ya generation ambao ni ya waovu. Now let me tell you, generation ya waovu katika kizazi cha Noa is the replica of the today's generation.
Ninakueleza hivi kwa Kiswahili, sijui ni sanifu au mfuti, ni kuwa kizazi kile kile Noa alikuwa nacho wakati wake, hicho hicho ndicho kizazi tulicho nacho leo. Kizazi cha watu waovu, kizazi cha watu ambao wanasema sitaki kuolewa na mwanaume tena, mimi nataka niolewe na kike, kike na kike waoane. Mimi ninapendezwa na kuolewa na mwanaume mwenzangu. Haleluya.
Amen.
Yaani mwanaume na mwanaume wanafunga ndoa. Yaani ni kizazi kiovu hivi kwamba hata unapohubiri kwa crusade hawakusikii. The same same generation. Haleluya.
Amen.
Jaribu kutoka hapa na microphone uende pale Charuamai, kama si mate yako utakuwa unaipiga ukipigia mbuzi gitaa. And this was how Noah alikuwa anahubiria watu, anawaambia, hey, mvua inanyesha, ingieni kwa safina. Wanamchekelea. Huyu jamaa ameshikwa na wazimu. Huyu jamaa ameshikwa na wazimu huyu bwana. And Jesus said the same way Noah was preaching in his time, that is how it will be in the end times. Watu watakuwa wanaoa na kuoana. Watu watakuwa wamefikiria wametosheka na vitu vya dunia. Na hapo ndipo mwana wa Adamu atatokelezea. Let me tell you, brothers and sisters, if you cannot be righteous man in this generation, then you have chosen to be an evil man in this generation. Kama hautachagua kuwa mtu mwenye haki kwa hiki kizazi, basi umeamua kuchagua kuwa mwenye dhambi na muovu kwa hiki kizazi. There is no what we call intertwining of nature. There is no what we call a duo. Hakuna kitu kinachoitwa wewe ni mtakatifu mwenye dhambi au wewe ni muovu aliyeokoka. It's either uwe wewe ni muovu ama uwe wewe ni mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
No, after all, Mungu akaangalia akasema, no, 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 no. I am a father. Angalia mahali good news inaingilia. I'm a father. Hata kama kizazi hiki ni kiovu namna hii, but mimi ni baba. Siwezi kuangamiza mwenye haki huyu mmoja na waovu. Haleluya. Huyu mwenye haki huyu mmoja Noa, mimi nimwangamiza pamoja na waovu. Ingawa nimesikitika ni kwa nini niliumba ulimwengu, lakini niliumba wanadamu na hao wenye waovu hivi, lakini nimepata mtu mmoja. See how God is happy to see one man who is righteous. Angalia vile Mungu alivyo na furaha ya kwamba anapendezwa na mwenye haki mmoja azungumze na yeye kuliko watu mamilioni ambao ni waovu. Are you a righteous man in this generation? Are you a righteous man in this evil generation? Wewe ni mwenye haki katika kizazi hiki kiovu? Basi Mungu anapendezwa na wewe. And let me tell you something. God does not give you a work of ministering if you are not righteous. Mungu hawezi kukupatia kuwa mhubiri wa haki kama wewe sio mwenye haki. No, Noa anapatiwa na kutwikwa majukumu, anaambiwa na Mungu, nao Noa, wewe nenda ujenge safina. Ukishamaliza kujenga safina, safina hii utaijenga kihivi, measurement hizi, kwenda juu kwenda chini, chini utapaka lami, kila kitu ninakupatia vile utakavyofanya. Ukishamaliza, nimekupatia kazi ya pili, kuwa mwenye haki ambaye anahubiri habari njema.
Amen.
Hallelujah. Now, how can God maintain to preach the gospel to the evil generation? Yaani Mungu anawezaje kuhubiria waovu injili? Ametuma, imagine hata Noah alijaribu, my friend. Noah alijaribu. How Mungu anawezaje kumpatia Noah aende akahubirie kizazi kiovu na anajua ni kiovu?
Mpaka yeye mwenyewe amegairi kwa nini aliumba hawa wanadamu. Lakini amemwambia Noa, sitawaadhibu hivi hivi hawa watu. Hawa watu tufanye hivi, wacha nikutume ukawahubirie. Yeyote atakayeingia kwenye safina basi huyu ako safe. Kama hataingia kwenye safina basi hakuna lingine. Now listen, Noa anawaambia watu waingie kwenye safina. Noa haendi kuwaambia ya kwamba tubuni uovu wenu. Hapo ndio nataka uone. Noa hapewi ujumbe wa kuambia tubuni, Mungu amesema mtubu. Hapana, alipewa ujumbe wa kusema nini? Mungu amewaambia kuna mvua inakuja, itawaua watu. Sasa fanyeni hivi, ingieni kwenye safina muwe nini? Muwe nini? Muwe salama. Now, I want you to see the grace of God. Ina maana wewe ni muovu, lakini ukiingia kwenye safina utahifadhiwa. Hallelujah. Yaani wewe ni muovu ndio, lakini ukitii sauti ya kuingia kwenye nini? Hautakufa. Kwa hivyo Mungu haangalii wale wanaoacha uovu. Mungu anaangalia wale ambao wanaoingia na uovu wao na kutii neno lake. Now, after this dispensation, in the book of Genesis 8, hapo ndipo tunaona the first sacrifice. Noa alipotoka kwenye safina na wale watu wanane, alipotoka kwenye safina ndio akatoa sadaka ya kwanza. Tunaona sadaka ya kwanza chapter 8, utaona vile ambavyo alitumana kwenye kunguru aende akaangalie kama maji mengi imeenda chini. Na wakati huo Noa alipomaliza kuhubiri, mvua na gharika ikanyesha na waovu wakakufa maji, lakini wale waliotii sauti ya mtumishi wa Mungu walinusurika. Basi mstari wa 20, kisha Noa akamjengea Bwana madhabahu. I want you to see this. Kisha Noa akamjengea Bwana madhabahu, akachukua baadhi ya wale wanyama na ndege wote walio safi, akatoa sadaka. Akatoa nini? Sadaka. Akatoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu nzuri ya kupendeza. Niliwaambia Jumapili, Mungu anapendezwa na nyama choma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia kama wewe unapenda nyama choma, hiyo ndiyo chakula ya Mungu. Mungu anapendezwa kula nyama choma kwa sababu nyama choma huwa na harufu nzuri. So madhabahu hapa iliyokuwa imejengwa ilikuwa ni madhabahu gani? Si hii. Madhabahu ilikuwa inajengwa ya mawe 12. Alafu juu yake kunawekelewa kuni, alafu juu yake kunawekelewa wanyama wa kuteketezwa. Maandiko inasema ya kwamba kisha Noa akamjengea Bwana madhabahu. Hili ndilo neno ambalo watu hutumia kwamba wanamjengea Bwana madhabahu. Wanafikiria kumjengea Bwana madhabahu ni hili nyumba. Let me tell you something, that this house is not an altar of God. Hii nyumba sio madhabahu ya Mungu. But madhabahu ya Mungu katika Agano Jipya ni wewe katika moyo wako. Hallelujah. Mungu akapokea sadaka kupitia kwa harufu. Yaani, lakini wakati huu ilikuwa mzuri. Yaani kazi ya Mungu ni kula harufu, kazi ya Noa ni kukula nyama ile amechoma. Unaelewa? Mungu ale harufu, lakini unafikiria ilikuwa inachomwa inatupwa, Mungu akisikia harufu. Wakichoma walikuwa wanakula wao, lakini mbona tu Mungu asikie nini? Hallelujah. Now there was no forgiveness in the Old Testament without offering or sacrifice. Hallelujah. Maandiko inasema hapo ya kwamba Bwana akasikia harufu nzuri ya kupendeza, naye akasema moyoni. Baada ya kusikia nini?
Sikia harufu.
Baada ya kusikia nini?
Harufu
Akasema moyoni mwa nani? Mwake, kamwe sitalaani tena ardhi.
mwake.
Harufu kwanza. Hallelujah.
Si ukubwa wa maombi ya Noa uliofanya Mungu asilaani dunia. Ijapokuwa Noa angeomba ndiyo, lakini Mungu hangemsikia bila sadaka ya kuteketezwa. So sadaka ya kuteketezwa katika Agano la Kale ilikuwa ni muhimu mno, kwa sababu ndiyo iliyokuwa inafanya Mungu abadilishe mawazo yake, kwa sababu anaona hao watu wamenitii. Hallelujah. They have obeyed my voice. Now, ukienda pale inasema kama sitalaani tena ardhi kwa sababu ya mwanadamu, hata ingawa kila mwelekeo wa moyo wake ni mbaya. Ingawa hajabadilisha mienendo, Hallelujah. Hajabadilisha nini? Lakini moyo wake ni nini? Ni mbaya tangu ujana. Yaani yeye ni mbaya tangu nini? Ujana. Kamwe sitaangamiza tena viumbe hai vyote kama nilivyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unapata picha tofauti, lakini Mungu katika kitabu cha Mwanzo 6 amesema mbona alimuumba mwanadamu akaghairi, lakini sasa kwa sababu ya sadaka ya Noa anasema hiyo harufu ni tamu. Huyu Bwana amejuaje ya kwamba mimi napaswa kukula nyama? Haleluya. Sasa mimi hata hiyo mawazo ya kwenda ya kufikiria vile nitaangamiza mwanadamu nimetoa kwa kichwa yangu. Sitafanya hivyo tena. Mstari wa 22. Kwa muda dunia idumupo, wakati wa kupanda na kuvuna, wakati wa baridi na wa joto, wakati wa kiangazi na wa masika, usiku na mchana kamwe havitakoma. Na Mungu kutoka pale kwa ajili ya sadaka, God established seasons. Na Mungu akaanza seasons, majira. Hallelujah. Kukawa na majira ya kupanda na majira ya kuvuna. Mungu akaregesha majira ya wakati wa baridi na wakati wa joto. Mungu akaweka wakati wa kiangazi na wakati ya masika, na usiku na mchana kamwe havitakoma. Now, that is what we call principles of God ya hizi huku duniani. Hauhitaji kuomba ndio usiku uingie, usiku unaingia tu kwa sababu Mungu alisema havitakoma. Hauhitaji kuomba ndio kuwe na majira ya baridi au ya moto. Mtu asikwambie sasa Mungu ameleta maji sana, sasa tuombe ndio asikie aache kuleta maji. Hayo ni majira tu yaliyowekwa ya kwamba itakuwa inakuja, hata kiangazi itakuja, kuna wakati wa masika. Sasa wakati wa masika unafanya nini? Una yule mwelevu, wakati ambapo kuna mvua analima na anaweka chakula. Kwa nini? Kwa nini? Ili kiangazi kikija hatakuwa na laani Mungu, atakuwa anaingia kwa nini? Kwa ghala lake na kukula. So that's why you need to pray God for you to understand the seasons. Hallelujah. Baada ya pale tunaona from there Noah established the covenant of sacrifices. Na kutoka pale dunia sasa ikaingia katika mwelekeo wa kizazi hicho. Chochote unachotaka kufanya kwa Mungu lazima uje na sadaka. Hawezi kukuja kwa Mungu bila nini? Sadaka. Na si sadaka, usifikirie sadaka, napozungumza sadaka ni pesa. Let us go now back to where we left in the book of 2 Chronicles 7:14. 2 Chronicles 7:14. Chronicles ni nini? Ha? Kiswahili? Nyakati. Ha? Nyakati 7:14. Now listen to this. Hatutasoma yote lakini utasoma mpaka mstari wa 21. Tutasoma tu mistari michache kwa ajili ya muda. 7:14 to 21. The Bible says, kama watu wangu wanaitoa wakati nitakapofunga mbingu ili isiwepo mvua, au nikiamuru nzige kula mazao ya nchi, au nikituma tauni miongoni mwa watu wangu, kama watu wangu wanaoitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuutafuta uso wangu na kuacha njia zao mbaya, Basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao, na nitaiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza kwa makini maombi yaombayo mahali hapa, kwa maana sasa nimechagua na kutakasa hekalu hili ili kwamba jina langu lipate kuwa huko milele. Macho yangu na moyo wangu utakuwepo huko daima. Kwa habari yako wewe, kama ukienda mbele zangu kama Daudi baba yako alivyoenenda na kufanya yote nikuamuruyo, nawe ukishika amri zangu na sheria zangu, nitakiimarisha kiti chako cha enzi kama ilivyoagana na Daudi baba yako niliposema, hutakosa kamwe mtu wa kumtawala juu ya Israeli. Now because of hekalu ya Mungu iliyojengwa na Sulemani, Mungu ameanza kuweka kitu kinachoitwa conditional forgiveness. Kama unaandika, andika hiyo conditional forgiveness. In the Old Testament, forgiveness of sin was conditional. Katika Agano la Kale, msamaha wa dhambi ulikuwa una nini? Masharti. Ulikuwa na masharti. Na sharti la kwanza ni lazima ulete sadaka kwa madhabahu. Baada ya kuleta sadaka kwa madhabahu, basi kuhani ataichukua ile sadaka. Baada ya kuiweza kuiweka, basi na nyinyi mtaomba msamaha wa dhambi uondolewe kwa ajili ya ile sadaka mliyoitoa. So we have to come with a sacrifice. Naposema sacrifice is not money, okay? Lazima ungekuja na sadaka. Wewe hii bahasha sasa usione pesa, ona kondoo, sawa? Haleluya. Ungekuja na kondoo aliyeitwa sadaka, alafu yule kondoo atatolewa kama sadaka kwa minajili ya Israeli. Alafu baadaye ile damu itatolewa kwenye hilo hekalu. Alafu kuhani akishamaliza ile kazi, basi Wanaisraeli watamlilia Mungu. Umeelewa? Waombe msamaha wa dhambi. Wakishamaliza kuomba, Mungu anasema yeye kwa sababu ya sadaka na maombi yao atawaondolea dhambi zao. So today, so many people have changed this verse. Utakuta watu wengi wanasema ndiyo, Mungu anataka sadaka ili nchi ipone. Na sadaka hiyo ili nchi ipone, basi mnapewa bahasha kama hizi ya kwamba lazima utoe sacrifice kwa ajili ya nchi ya Kenya. Unakuta umeambiwa utoe shilingi 2,000 ili tukaiombee nchi ya Kenya kama sadaka, alafu baadaye tukiomba Mungu atasikia kwenye mahekalu na atatuondolea zige, atatuondolea kiangazi, atatuondolea maovu na kutusamehe makosa yetu. Na unapata so many people are still in what we call conditional forgiveness. Utakuta kanisa nyingi ama wengi ambao wanao katika ibada wako chini ya anga au majira inayoitwa ya msamaha wa masharti. Umeelewa? Umenielewa? Msamaha wa nini? Wa masharti. Msamaha wa masharti ina maana hauwezi kusamehewa mpaka kwanza utoe sadaka ya msamaha. Sio wingi wa maneno yako itakao kusamehe, bali wingi wa maneno yako lazima iambatane na nini? Na sadaka. Kwa hivyo ukikuja uniombe msamaha na hujatoa sadaka, basi hautasamehewa mpaka utoe sadaka. Ndio maana yake Yesu akaongea na watu waliokuwa wanaenda kuabudu wamebeba sadaka. Walipofika kwenye madhabahu akamwambia, "Hey, ndugu, mnaenda kuabudu lakini nyinyi ndugu hamkumbuki mko katika chini ya msamaha wa masharti. Sasa fanyeni hivi, endeni msameheaneni ninyi kwa ninyi kwanza. Mkishamaliza kuwasameheana basi mubebe ile sadaka mje muitoe kwa nani? Kwa kuhani." Sababu conditional forgiveness of sin Ilikuwa inakata kuwili. Msamaha wa dhambi wa masharti ulikuwa unakata kuwili. Kwa njia gani? Wewe ili kusamehewa na Mungu lazima utoe sadaka. Na wewe ukikosana na jirani yako hauwezi kutoa sadaka yako ikubalike kwa Mungu kwa sababu tayari wewe umekosana na jirani yako. So lazima kwanza usameheane na jirani yako, alafu kuja utoe nini? Sadaka. Because in the Old Testament the conditional forgiveness of sin ilikuwa inakata kuwili. Lazima kwanza usameheane na jirani yako, alafu ulete sadaka ya ili ikaweze kukubalika na Mungu. That is an era of Old Testament. Hiyo ilikuwa ni majira na ya Agano la Kale. Lakini kitabu cha Isaya 1 mstari wa 18, Mungu anazungumza na nabii Isaya kuhusu jambo jipya analotaka kulifanya. Sikiza hapa sasa, ni Mungu anayezungumza na nabii Isaya. Kitabu cha Isaya 1 mstari wa 18. Watu wengi husoma aya hii na kutunga nyimbo kuhusu aya hii, lakini hawajawahi itathmini na kuielewa kwa ndani. Kabla hujafika mstari wa 18, kuna mstari wa 16. Maandiko matakatifu inasemaje? Kitabu cha Isaya 1 mstari wake ni wa 16. Sikiza mpendo wa Suena mbio. Maandiko inasema mstari wa 10, sikieni neno la Bwana ninyi watawala wa Sodoma, sikilizeni sheria za Mungu wetu enyi watu wa Gomora. Hao ni waovu waliokuwa wanaishi wapi? Waovu walikuwa wanaishi wapi? Gomora. Na walikuwa wanaishi wapi? Sodoma. Na sikiza vile anawaambia. Sikilizeni sheria ya Mungu wetu enyi watu wa Gomora. Bwana asema hivi, wingi wa sadaka zenu ni kitu gani kwangu? Sasa ameanza kuruka zile sadaka. Haleluya. Ameanza kuziruka zile sadaka alikuwa anawaambia watoe. Kwa sababu watu wa Gomora walikuwa wanajua tutafanya maovu lakini tupeleke nini?
Sadaka.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa anakuja anawaambia, mnafikiria sadaka zenu ni kitu gani kwangu? Ninazo sadaka za kuteketezwa nyingi kupita kiasi. Kama ni sadaka za kuteketezwa mnafikiria ndizo nataka sana, ninazo za kupita kiasi, za kondoo dume na mafuta ya wanyama walionona. Sipendezwi na damu ya mafahali wala wanakondoo na mbuzi. Mungu amesema sipendezwi. So God is speaking with Prophet Isaiah. Inaitwa the change of covenant. Anaanza kuwaelezea kwamba conditional covenant iliyoletwa kwenu na mtumishi wa Mungu Musa kupitia kwa Aroni. Nataka niwaambie kwamba si kondoo zenu zinafanyanga mimi niwasamehe. No, in another word, katika kondoo hizo kulikuwa na kipindi cha neema kilichokuwa kinafanya kazi. Sijui kama nielewa. Kulikuwa na kipindi cha neema ambacho kilikuwa kinafanya kazi na sio zile kondoo. Kwa anawaambia si sadaka zenu za kuteketezwa zinafanya niwasamehe. Sio kwa sababu mmeleta hizi sadaka. Anawaambia mimi ninazo za kutosha. Mafahali wenye mafuta mimi ninao. Sitapendezwi na damu za mafahali wenu wala wanakondoo na mbuzi. Mnapokuja kujihudhurisha mbele zangu, ni nani aliyewataka ninyi mfanye hivyo huku kuzikanyanga nyua zenu zangu? Acheni kuniletea sadaka zisizokuwa na maana. No, the forgiveness of sin, msamaha wa dhambi ulikuwa na maana kama moyo wako ulikuwa uko serious. Unanielewa? Alikuwa anaangalia moyo pia. Sababu unaweza kufikiria nikifanya hivi hata bila moyo Mungu atasikia. No, now anawaribuka na anamwambia now your heart must go hand in hand with your sacrifice. Hallelujah. Haukuji kutoa sadaka ndio nione harufu ya nyama alafu mimi nikusamehe kwa sababu nimesikia harufu. No, you need to change how you think. Acheni kuniletea sadaka zisizokuwa na maana, uvumba wenu ni chukizo kwangu. Hallelujah.
Amen.
Nawafundisha swala nzito lakini ni mambo mazito. Miandamo ya mwezi, sabato na makusanyiko na ibada siwezi kuvumilia.
Makusanyiko yenu maovu. No. Wale watu waliokuwa wanakuja na ibada za kuteketeza, Mungu ameita ile ibada nini? Ibada ya uovu. You know why? Unajua ni kwa nini? Walizoea Mungu. Wao ni waovu, lakini wanafunika uovu wao kupitia kwa sadaka. Haujanielewa? Unanielewa? Wao ni waovu, lakini wakajua kumbe Mungu anakulanga nyama. So ili nikawa kama corruption, ili tuendelee na uovu wetu, si bora tu asikie harufu ya makondoo. Bwana Yesu asifiwe. Si bora tu huyu Mungu asikize harufu ya nini? Now amefika mahali anawaambia, no, I want you to understand that there is a change of God. Kuna kitu kinabadilika hapa, sio vile mlivyokuwa mnafikiria. Akamwambia hizo sadaka zenu ni chukizo kwangu, hizo sabato zenu mnazokuja mkifikiria mkitubu na kutoa sadaka ya kwamba hizo ni sawa kwangu, hiyo mikusanyiko yenu yote ninaita mikusanyiko ya maovu. Mungu asiwa kucheza na yeye. Sikukuu zenu na miandamo ya mwezi na sikukuu zenu zilizoamuliwa, moyo wangu unazichukia, zimekuwa mzigo kwangu, nimechoka kuzivumilia. Now this is God speaking to a generation. Are you here? Are you in service?
Amen.
Sababu kuna watu wanafikiria sadaka zao ndizo zinamfurahisha Mungu. Mimi nikienda na sadaka, Mungu akinisikia, atanisikia tu kwa sababu sadaka iko. Anaambia no, nimechoka kuzivumilia hizo sadaka. Now I don't want those offerings again. 15. Mnaponyosha mikono yenu katika maombi, nitaficha macho yangu nisiwaone. Kuzi umetoa sadaka alafu uombe. Ndio sasa nitafanya both. Sitaki sadaka na mkiomba sitasikia. Kuficha ina maana I will not listen to your prayers. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kizazi ni kiovu na kinataka kujificha kwa uovu, alafu kinatoa sadaka. So this system was very corrupted system. Ya kwamba ungeendelea kutenda maovu bora utoe sadaka. And this is how what people are doing today. Bora tu ukuje ibada ya Jumapili na uabudu mbele za Mungu kama unalia, na ukuje utoe sadaka hapo mbele, Mungu amekubali ibada yako. Sasa wewe nenda, umesamehewa. Alafu tena wiki hii ingine urudi kwa uovu, alafu Jumapili ukuje ulie mbele za Mungu na utoe sadaka tena usamehewe. So it is something that inaendelea mpaka leo. Si kweli?
Kweli.
Kweli si kweli?
Kweli.
Wapendwa, ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Watu wanakuja Jumapili kana kwamba, yani you cannot differentiate yule mtu ulikutana naye Monday na yule mtu umekutana naye Jumapili. Ni watu wawili tofauti. Huyo mtu wa Jumapili amevaa vizuri, anakaa malaika, na akiingia pale anatembea mwendo wa kunyenyekea. Haleluya! Mwendo wa kufanya nini? Wa kunyenyekea. Alafu analia, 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 alafu wasamehewe na Mungu. Alafu anaomba akilia. Wewe unafikiria analia kwa sababu ya uwepo, analia kwa sababu ya makosa zake zile amefanya katikati ya wiki. Haleluya. Monday usiku yeye ni kahaba. Tuesday usiku yeye anaiba waume wa watu. Husband snatchers. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Jumapili ni praise and worship leader. Haleluya. Yeye akija kwa praise and worship lazima anyenyekee, avae nguo mrefu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akuje kwa ibada anyenyekee, aliye mbele za Bwana, aliye alale hapa chini, hapa kwa madhabahu, alale, ainue miguu namna hii, atoe machozi yatiririke kama ya mamba. Ibada hiyo ilikuweko katika Agano la Kale, lakini Yesu ama Mungu alisema ninachukizwa na ibada hii, kwa sababu ibada hii ni ya wanafiki, ni ibada ya wanafiki.
Hii ni ibada ya wanafiki. Hallelujah.
Amen.
God does not need hypocrisy service. He needs a genuine heart. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mpaka leo hivi tunavyohubiri leo, kuna mtu atatoka kwa ibada amelia hapa mbele, amelia akiwa kwa kiti huko anaomba, akitubu dhambi zake za wiki mzima, akitoka kwa ule mlango anabadilishana namba na mwanamke mwingine wa hiyo wiki ili apate ya kutubu Jumapili.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu hivyo ndivyo wanafikiria, bora tukuje tuombe na tutoe sadaka. Ah, wamefurahishwa. Huyu ako sawa huyu. Bwana Yesu asifiwe. Now the church of God does not go like that. Ndio maana Mungu akamwambia nachukizwa na ibada kama hii ya waovu waliojivika ngozi ya kondoo. Akafika mahali akamwambia hata hizi sadaka zenu sizitaki. I need a genuine heart. Praise the living God.
Amen.
Hahitaji moyo uliopondeka. Akafika mahali akawaambia, mstari wa 16, jiosheni na mkajitakase, yaondoeni matendo yenu maovu mbele zangu, acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, tafuteni haki, watieni moyo walionenwa, teteeni shauri la yatima, wateteeni wajane. Yaani imefika mahali kwa sababu sasa hata ile madhabahu ilikuja ikawa corrupted, badala ya ile mafungu ya 10 iliyokuwa inaletwa iweze kufaidi wajane na wayatima, ikawa hata wale ambao wanaoletewa zile sacrifices, they have now started to be corrupted. Nasema hata wale makuhani na wale ambao wanaotetewa na zile sadaka, this is a corrupted system. Naambia now you need to start thinking of mujitakase mioyo yenu. Why? Kwa nini maandiko inasema wajitakase? Because covenant, agano lile lilikokuwa lilikuwa conditional. Sijui kama unanielewa. Lile agano lilikuwa ni nini? Lina masharti. Na agano hili la masharti ni lazima wajitakase. Sasa hapa ndipo Jumapili kisikia kiongozi wa ibada wa kanisa za dini akikuja akisema ni wakati wa kujitakasa, ujue pia yeye ako ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kufanya nini? Kujitakasa. Ni wakati wa kujitakasa na kumlilia. Maandiko inasema, na anatoa wimbo, anatoa verse, kitabu cha Isaya. Roho wa Bwana anasema tusome pale mstari wa 16:1, jiosheni na mjitakase, yaondoeni matendo yenu maovu mbele zangu, acheni kutenda mabaya. Roho wa Bwana anasema tujitakase. Kila mtu jitakase sasa. Kanisa, kila mtu najitakasa. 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 Unanielewa? Kila mtu anafanya nini? Najitakasa. Najitakasa. Oh, nalia. Sasa kwanza hapo kwa kujitakasa huwa kunafanya wamama wengi wanalia na vijana wanalia. Praise and worship kwanza ikiongoza ianze kulia, hiyo kanisa inakuwa ni ibada ya waliaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ibada ya nani? Ibada hiyo inakuwa ni ya kulia, ni ibada ya kujitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Ni ibada ya kufanyaje? Ya kujitakasa. Wanajitakasa wakilia, wakilia, kwa sababu Mungu anasema, wanasemaje Mungu? Anasema jitakaseni. Oh, these guys are still in Old Testament where wanaamini ya kwamba maombi yao ndio inafanya wafanye nini? Watakaswe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wasipojua kuna sadaka iliyotolewa. No, sikiza mstari wa 17. Mara nyingi tunasomanga hii kitabu cha Isaya 1:18 peke yake, tunasahau huku mbele. Mstari wa 17. Jifunzeni, there is a dispensation of teaching yourself. Jifunzeni kutenda mema, tafuteni haki. Ina maana ya kwamba hawa watu hawako wanamejifundisha.
Hawa watu walikuwa tu wamejifundisha kutoa sadaka, wanajificha kwa sadaka na maombi. Hawako wanataka kujifundisha kutenda wema. The church of today, my brothers and sisters, ni kanisa ambao mchungaji ni mlafi, anachukua mafungu ya 10 kutoka kwa watu kama sadaka, anakula zote. Ndani ya ile ibada kuna mayatima, ndani ya ile ibada kuna wale wanaitwa wajane, ndani ya ile ibada kuna watu walio na mahitaji. Lakini yeye anawaambia kazi yenu ni kulia na kutoa sadaka, lakini mulaji sadaka ni mimi. Haleluya. Mimi ndio nakula sadaka yenu, lakini nyinyi kazi yenu ni kufanya nini? Ni kulia na kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. This is a corrupted church under the corrupted system. Now, Mungu alipomaliza kuwasomea, kwa sababu ilikuwa ni msomo. Alipomaliza kuwasomea akawaambia njooni. Sasa si mmemaliza kujitakasa? Mstari wa 18 anasema njooni basi tusemezane. Asema Bwana, ingawa dhambi zenu ni kama rangi nyekundu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Ingawa ni nyekundu sana kwa damu, zitakuwa nyeupe kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Lakini kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimeyanena haya. Bwana Yesu asifiwe. Now this is a serious issue. Now God is invited a wicked man into his table. Now the grace is speaking. Sadaka zimekataa, maombi yao imekataa. Mungu akaamua, hawa waovu ninawaalika kwa meza yangu. Umeelewa? Nataka tuelewe hiyo aya alafu tufunge. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amewaita kwa nini? Amewaita kwa nini? How can God dine with sinners in the same table? Je, Mungu anawezaje kukula kwa meza moja na wenye dhambi? Umenipa masikio? Tusome tena. Tusome tena ndio uelewe. Njooni basi tuhojiane, asema Bwana, ingawa dhambi zenu ni kama rangi nyekundu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Ingawa ni nyekundu sana kama damu, zitakuwa nyeupe kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Lakini kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga. Now, Mungu anawafundisha a new way of forgiveness. Anawafundisha njia mpya ya msamaha. Anawaambia nao, si sadaka zenu, si maombi yenu. Sasa ili mjue si maombi yenu na si sadaka zenu, njooni mkiwa wenye dhambi. Msifikirie huwa ninawaogopa sana. Hapana, njooni kwa meza yangu. Lakini mkikubali kuja kwa meza yangu, mimi ndio nitakayewaosha. Mimi ndio nitakayewaondolea dhambi. Mimi ndio nitakayewatakasa. Ingawa dhambi zenu ni nyekundu, mimi ndio nitawatakasa, ndio nitawaweka muwe safi, sio sadaka zenu. Umenielewa? Hii si mambo na sadaka, ni mimi nayeamua kuwaosha. Hata hizo sadaka mmekuwa mkitoa, sio hizo zilikuwa zinawaosha, lakini saa hizi mimi ninanena muje nazo hizo dhambi zenu, alafu mimi nitawaosha bila sadaka. Bwana Yesu asifiwe. I am going to wash you without your sacrifices. Kwa sababu zimenichukiza, ibada yenu imenishukiza, ibada ya sadaka na maombi ya kutubu na maombi ya kujitakasa ambayo hammaanishi. Hata hiyo nyama choma sitaki tena. Now do this. We are entering what we call a season of new dispensation, mahali ambapo sio sadaka yenu itakuwa inanena kwenu, bali mimi ndio nitakayewatakasa.
Bila sadaka, bila maombi. Isaiah was pointing them to Jesus. Hallelujah. Isaiah was pointing them to the agenda of God. Alikuwa anawaambia, kuna njia mpya ya kutegemea Mungu, na hii njia mpya yeye ndiye anayetoa mpango wa kuweza kumwokoa mwanadamu na kumuondolea uovu. Huo mpango unatoka kwa Mungu, huo mpango ni wa Mungu, na huo mpango ni nyinyi mmealikwa kwa meza mje. So kule kuamini na kuja kwenyewe mnapatana na kuoshwa na yeye bila sadaka zenu. Now Isaiah was telling them, now I'm preaching Jesus. Yule atakayewaosha dhambi zenu ingawa ni nyekundu, mimi nitawaosha. Ni nani huyo? Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Si sadaka zenu za nini? Za kuteketezwa na kujitakasa. Now if you depend a goat for forgiveness of sin, you depend your bull for forgiveness of sin, utafikiria umeununua msamaha. Lakini nataka nikwambie, gharama ya dhambi lazima ilipiwe. Ni kweli utalipiwa, lakini kwa njia hii mimi ndio nalipa. Unajua ni mmekuwa mkilipa. Brian amekuwa akikuja, anakuja na kondoo. Isaac akikuja, anakuja na bullock. Mmekuwa mkilipia kwa pesa zenu, mnanunua bullock. Mmekuwa mkilipia, lakini sasa kwa sababu ya malipo hayo mmekuwa wakaidi zaidi, kwa sababu mnajua after all ni sisi tutalipia. Umeelewa? Umeelewa kile nafundisha? Walikuwa wamemea pembe kwa sababu walijua hata nikizini nizini, mimi ndio nitalipia. Ni mimi ndio nitaenda nitafute bullock ama kondoo yule ambaye ni mzuri sana, alafu nimnunue, alafu nimpeleke, alafu dhambi zangu ziondolewe. Haleluya. So ni mimi nitalipia. So hii kitu ya kusema ya kwamba mimi ndio nitalipia. Haleluya. Hii mic nasikia kama inaninyonga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii mambo ya kusikia kama ni mimi nalipa, it's me, ilikuwa inaitwa selfish or self-righteousness. Ilikuwa inaitwa nini? Self-righteousness. Yaani ilikuwa inaitwa utakatifu wa matendo yako. Yaani utakatifu huu unaupata kwa sababu umetenda wewe. Kama hautatoa kondoo wewe, hautatakaswa wewe. Ilikuwa inaitwa the system of self-righteousness. Now, Jesus or God the Lord is establishing righteousness that is of faith in a book of Isaiah, Isaiah 1:18. Ana establish msamaha wa dhambi unaotegemea imani. Ndio anasema ya kwamba ninapomaliza, anasema basi njooni, kama mkitii, kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, si ya mbinguni, ya nini? Ya nchi. Lakini kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Jesus was in this Old Testament hidden. His grace was there. Neema yake ilikuwemo. Kumbuka amewaambia sitaki sadaka zenu, lakini sasa Mungu ana establish a new way ya kupatana na mwanadamu. Now, the Old Testament covenant, forgiveness of sin, ilikuwa si bure pia, but ilikuwa ni lazima. Now, there is 5 things I want you to write before I wind up my today's service. 5 things before I move from Old Testament and to New Testament. Hiyo verse ndio tutafungua naye New Testament. Sawa? So usisahau Jumapili ijayo. In the dispensation of the law, katika majira na nyakati ya Agano la Kale, kuna mambo matano tumejifundisha pale, mambo matano. Jambo la kwanza ni lazima sadaka ingenunuliwa. Lazima msamaha haukuwa msamaha tu bila sadaka. Lazima sadaka ingenunuliwa. There was to have an offering.
And the offering was to be bought. Now, there is a difference between offering. Sadaka, I think ni mimi ndio huwa ina upungufu wa maneno Kiswahili. There is a difference between offering and sacrifice. Umeelewa? Kuna tofauti ya sadaka na dhabihu. Sio? Ile kondoo kabla haijachinjwa ilikuwa sadaka. Ikichinjwa damu ikitoka inakuwa nini? Dhabihu. Umeelewa? Number 2, sacrifice was to be made. Lazima kungekuwa ile sadaka iliyoletwa lazima ingefanywa kuwa dhabihu. Ndio msamaha utimilike upatikane. Lazima kungekuwa na kule kutoa ile kondoo iwe dhabihu, sacrifice. Number 3, lazima yule aliyeleta ile sadaka lazima angetubu dhambi zake. Lazima angetubu dhambi zake juu ya mwanakondoo. Sema mimi niliiba, nilizini, nilifanya hivi. Alafu the problem was hizi dhambi umetubu leo kwa hii kondoo si za kesho, ni za leo leo. Sawa? Na maana ukitu za kesho itabidi utafute nini? Kondoo mwingine ukuje utubu juu yake. Umeelewa? Now, sins were to be confessed. These 5 things are very important as a teacher of the word. Vitu vitano muhimu. Lazima ungetubu dhambi juu ya sadaka. In the Old Testament they were confessing their sins and not the sacrifice. Katika Agano la Kale walikuwa wanakiri dhambi zao na sio kukiri dhabihu. Sawa. Number 4. Lazima wangeomba ili Mungu awasikie. Kule kuomba ndio kutubu. Lazima wangeomba, sasa wakae waombe, watubu. Ndio maana mpaka walikuwa wanaambiwa wavae gunia. Haleluya. Lazima wangevaa gunia, lazima wangeomba kwa njia hiyo. And lastly, lazima kungekuwa na kitu kinachoitwa the demand of obedience. Lazima Agano la Kale lilikuwa linadai lazima utii. Umeelewa? Kutii. Ndio maana yake amesema mkitii, kitabu cha Isaya 1:18. Mkitii. Now obedience in the Old Testament was very essential. Obedience, kule kutii. Ndio anasema kutii ni bora kuliko kutoa sadaka. Kwa kutii katika Agano la Kale ilikuwa ni muhimu sana. Na kwa ajili ya muda, in the Old Testament forgiveness of sin was not easy. Katika Agano la Kale msamaha wa dhambi haukuwa rahisi, bali ulikuwa ni ngumu. Imagine kama ungekuwa hauna kondoo, familia yenu hakuna mtu aliye na kondoo, lazima ukaitafute, uende ununue. Kama hauna pesa, utafute pesa ukanunue. Hey, ilikuwa ni kazi kubwa. But do you know what? Do you know what? Jesus became our sacrifice in the New Testament. Jesus became our sacrifice. Jesus is now our sacrifice. Today, we no longer await kukaa chini tununue sadaka. Any ministry inayokuambia lazima utoe sadaka kama Agano la Kale ni haijaingia katika mlima Sinai, haijaingia katika mlima wa Golgotha, bado iko Sinai. Now, siwezi kwenda kama sijakusomea Agano Jipya. Najua wewe ni mhuduma wa Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Mhuduma wa Agano Jipya, Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Hallelujah. The Bible says katika kitabu cha Yohana 1 mstari wake ni wa 29, naye Yohana alipokuwa anatazama, akiwa anabatiza watu, akiwa anaendelea kufanya ubatizo, akasema, tazama mwana-kondoo aichukuae dhambi za ulimwengu. In another word, even in the synoptic gospel, Katika vitabu vya Injili pia msamaha ulihitaji sadaka.
Haya.
Now see how delicate
Mpango.
unapata msamaha.
Ah.
Rashid, angalia vile ambavyo mambo ni makubwa. Hivi ukikuja bila sadaka haungesamehewa. Hata maneno ungekuwa na matamu namna gani, haungesamehewa bila sadaka. Ndio manake Yesu anafanyika sadaka. Haleluya. Ndio manake Yesu anafanyika nini? Sadaka. Ile sadaka ya Yesu Kristo, maandiko inasema hiyo ndio inanena mema juu ya maisha yako. Haleluya. Hiyo sadaka ya Yesu Kristo ndiyo iliyotolewa. Ndio maanake anawaita kwenye meza, anasema njooni tusemezane, asema Bwana. Saa hizi hatutategemea sadaka zenu, hatutategemea kutubu kwenu na kujitakasa kwenu, bali mimi natoa sadaka mwenyewe, nafanyika sadaka mwenyewe, nafanyika sadaka mwenyewe kwa ajili ya dhambi zenu, mimi nafanyika sadaka. Tazameni ni pendo kuu namna gani ya kwamba Mungu alitupenda, ya kwamba tuitwe wanawe, ya kwamba kupitia kwa huyu Yesu Kristo akafanyika sadaka moja na hata milele, ya kwamba sisi ambao tunaoingia katika imani ndani ya Yesu Kristo, sisi hatutafuti sadaka, bali tuko na sadaka. Hata kabla haujaamini sadaka ilikuwa imetolewa. Haleluya. Yesu Kristo amefanyika sadaka. Angalia ibada ya watu ambao waliooshwa kwa sadaka ya Yesu. Wakimistake kidogo wakae kama watu wa sheria ya kwamba mimi ninajua Yesu alinifia, Yesu alitoa sadaka, sasa mimi ninaweza kuishi vile ninavyotaka, nikuje kwa ibada sababu ninajua kwamba nimefiliwa. Mungu atarudi pale aseme nashukizwa na ibada yenu, mumechukua mwili wa Yesu Kristo kama njia ya kujinufaisha kuishi katika dhambi zenu. My brothers and sisters, it costed God not his goat, not his money, not his gold, not his anything but his life. Ilimgharimu Mungu sio pesa zake, sio hela zake, sio kuku zake, ng'ombe zake, ilimgharimu uhai wake. We must be serious tunapozungumza kuhusu msamaha. Unaweza gharimu mtu maisha yake. Haleluya. Na kuanzia Jumapili ijayo tunaangalia msamaha katika vitabu vya Injili. Hapo najua utapenda zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Msamaha katika vitabu vya Injili. Je, umeona vile dhambi ina gharama kubwa? Dhambi inagharimu ng'ombe afe. Eh? Unajua watu wanachukuliaga hizi vitu kama ni za kawaida. Yaani katika Agano la Kale ilibidi kondoo apoteze uhai wake ili mtu aishi. Wewe uishi. Ili wewe uishi, ilibidi utoe kondoo ikufe, igharimike kufa ili uishi. Ndio maana yake nawaambianga watu msamaha sio bure, unagharimikiwa katika mauti. Katika Agano Jipya imemgharimu mwana wa Mungu kufa ili wewe uishi. See how is so great salvation. Father, we thank you. Hebu funga macho yako ushukuru Mungu kwa ajili ya sadaka ya mwili wake. Usichukulie sadaka ya Yesu Kristo kama ni kitu bure, kama watu wa Agano la Kale waliofikiria sadaka zao wataishi kwa maovu lakini watoe sadaka. Nawe usichukulie uishi kwa maovu kwa sababu Yesu alifanyika sadaka. Usifanyike kama ibada hiyo, maandiko inasema ni ya kuchukiza Mungu. If you want to believe a life that pleases God, lazima ukubaliane na sadaka ya Yesu, na pia sadaka hiyo ukubali ikubadilishe. Wao hawakuoshwa na damu ya wanyama, Kile kitu walikosa ni kuoshwa kwa damu, sababu kondoo haingewaosha, damu yao haingewaosha. Lakini maandiko inasema sisi ambao tunaomwamini Yesu Kristo, sisi tumeoshwa kwa damu ya Yesu. Haleluya. Tumeoshwa. Ina maana hatuwezi kuishi tena katika dhambi kwa sababu sisi tumepewa asili mpya ya utakatifu. Baba, tunakushukuru. Kuna uwezekano ya kwamba tulikuwa hatuelewi kuhusu kile kiligharimika na gharama iliyoingia kwa ajili ya sisi kuitwa watakatifu. Tazama Bwana, tuko hapa na tunajua ya kwamba unatupenda. Tunajua ya kwamba kufa kwako msalabani Yesu ilikuwa ni kwa ajili sisi tuishi. Asubuhi ya leo kama kanisa lako la wana wako, naomba ya kwamba utusaidie ya kwamba tuishi maisha inayopaswa, maisha ambao inaoleta utukufu kwako. Tusije tukawa kama watu wa Agano la Kale waliokataa kukutii, bali wakaingia katika majanga. Asante Yesu kwa ajili ya sadaka yako ya msalaba. Tunapoondoka, tunapoenda nyumbani, kuna mahali tumepungukiwa na mara nyingine tunakaa kana kwamba hatuoni. Naomba ya kwamba Yesu Kristo tusaidie katika wiki hii iwe ni zaidi ya wiki zingine. Tutakuwa tunakumbuka sadaka ya mwili wako msalabani, kwamba sisi ni watu waheshimiwa ili kugharimu uhai wako, kwa sababu sisi ni wa gharama, nasi tununuliwe kwa gharama. Asante Yesu kwa ajili ya kila jambo, kufa kwako, kuzikwa kwako na kufufuka kwako, na ndipo sisi tukakuishie kwa ajili ya utakatifu wako. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Mungu awabariki sana. Jumapili usisahau ya kwamba tuko na ibada hiyo ya kuregesha bahasha. Tarehe 23 usisahau ya kwamba itakuwa ni kesha. Karibisha mtu, hakikisha umekaribisha mtu, na najua tutabarikiwa pamoja. Mungu awabariki sana.